E bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili wa kwanza kupokea taarifa ndani ya chatu. E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao unaendelea siku ya leo katika dimba la Mkapa, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Kaizer Chiefs, ukiwa ni mchezo katika kilele kile cha Yanga Day, ambapo mchezo huu tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club wanaochukua kama sehemu ya maandalizi kuelekea katika msimu mpya 2023 2024, ambapo Yanga wanakwenda kucheza na timu yenye mafanikio makubwa zaidi kutokea katika nchi ya Afrika ya Kusini. Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine kunako kikosi cha Yanga Sports Club kimeweza kubadilika, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji wao ambao walikuwa ni tegemeo wameweza kuondoka ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo Yanga Sports Club kwa mara ya kwanza katika msimu mpya 2023 2024 kikosi hiki kinakwenda kucheza mchezo wao wa kwanza mbele ya mashabiki wao chini ya kocha mpya Miguel Gamondi. Kwa upande wa kikosi cha Yanga ambacho kimefanikiwa kuanza siku ya leo, basi golini ameanza golikipa Metacha Mnata, namba 2 ni Kibwana Shomari, namba 3 ni Nixon Kibabage, namba 4 ni Dickson Job, namba 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini kwa upande wa namba 6 ameanza Jonas Gerard Mkude, namba 7 ni The Wonder Kid Dennis Nkane, namba 8 ni Mudathir Yahya Abbas, namba 9 ni Kennedy Musonda ambaye anakwenda kuvaa viatu vya mwamba Fiston Kalala Mayele, namba 10 ameanza Max Nzengeli, huku nambari 11 wa klabu ya soka ya Yanga Sports Dubela Skudu. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kimeanza siku ya leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kaizer Chiefs. Kama ni mwanafamilia wa Yanga, kama unaamini Yanga itashinda siku ya leo, bonyeza like katika video hii. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.